RAMADHAN. Katika kuipokea Shaaban kuna maandalizi yanatakikana awe nayo Muislamu. Minha aqdul azmi sadiq, kuwa na azma ya kweli, nia ya kweli ya kuipokea RAMADHAN, shauku ya kweli kuanzia wakati ala ikhtinamihi, kwamba ikiingia RAMADHAN nitafanya juhudi safari hii kuliko miaka yote. Wa amarati awqati, na nitatumia wakati wa Ramadhani wote, bil a'mali salihati, kwa matendo mema. Awe mu'min kuanzia sasa anajiandaa na azma na nia yake iwe ya aina hiyo. Faman saddaka Allah saddaqahu, yoyote ambaye atakuwa mkweli na Allah, Allah atamthibitisha katika ule ukweli. Wa aanahu, na atamsaidia katika kutekeleza twaa. Wayassara lahu sabila alkhairi, na atamfanyia njia ya khairi, atamwepesishia njia ya khairi ya kufanya khairi ndani ya RAMADHANI. Falau sadaqu Allah, laiti wangelikuwa ni wa kweli na Allah, wana azma ya kweli na nia za kweli za kufanya khairi, lakana khaira lahum, wallahi ingelikuwa ni bora kwa wao, wangeliafikishwa katika kufanya khairi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, katika kujiandaa kupokea mwezi wa RAMADHANI, silatul arham, ni kuanzia wakati huu mtu kuwa na juhudi za kuwaunga ndugu zake, za kuwatafuta waliko na kuwa nao karibu, na kuondoa yaliyotokea baina yao, mpaka hakiki kwamba mimi na ndugu zangu sina tatizo lolote. Aunge udugu. Kama alikuwa hawatembelei, aanze hivi sasa. Ilikuwa wewe umekuwa mukassir, mambo yalikuwa yamekuzinga, yalikuwa mengi, basi fanya juhudi kuanzia sasa kuwatembelea ndugu zako wa karibu. Lakad kana salafu salih, walikuwa wema waliotangulia, yastashiruna fi khadhmi istidadihim, walikuwa wanalihisi hili na kulifanyia kazi ya juhudi kubwa kuunga udugu wa kabla ya kuingia RAMADHANI, kwa sababu lengo la RAMADHANI ni chuo ambacho chuo hichi tunapoingia tutoke tukiwa tumeelimika, tumetakatika, tumesameheka. Sasa vipi utaingia kwenye chuo na wewe tayari ulishawakata ndugu zako? Utakuwa katika hali ya namna gani? Hayo maghfira unayapatia wapi? Ndio kwa maana wema waliotangulia walilijua hili, walikuwa hawaingii kwenye RAMADHANI mpaka mtu anahakikisha niko sawa na nini, niko sawa na familia yangu, niko sawa na ndugu zangu. Hata kama kuna uzito, jishushe ili upate fadhila kwa Allah, kwani heshima yako ni kitu kidogo sana, lakini thawabu mbele ya Allah unazihitaji.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.